Miaka 55 ama 65 iliyopita walitokeza watu wenye itikadi ya ilhad, atheism, ambao kwamba hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaanzisha nadharia hii ya jenda, kwa sababu dini zote sawa zile zilizoteremka kutoka mbinguni ama zile watu ambao kwamba wamejiundia humu ardhini, hakuna hata moja inakubali swala la mapenzi ya jinsia moja, zote. Na katika kufuatilia dini zilizoko ulimwenguni hazipungui 3,000, ni nyingi sana, lakini zote zinakataa swala la mapenzi ya jinsia moja. Kwa hivyo ni njia gani ambayo kwamba tutaingilia? Ni tutoke nje ya dini. Watu wakaja na ilhad, atheism, fikra kama hii ya kukataa uwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao kwamba walikuwa wamevuka mipaka ndani yake ndio wakaunda nadharia ya jenda. Na kuna studies za ndani kutoka ulimwengu wa magharibi zinabainisha kuwa kuna vichwa vilivyokuwa khabithi ambavyo kwamba vimekusudia kwa kupitia hii nadharia ya jenda kupunguza watu katika huu ulimwengu. Wenyewe wanasema watu wamekuwa ni wingi na wanazaana kila leo, vipi tutawapunguza? Tuje na nadharia nini? Jenda. Ndo maana miaka 50 iliyopita nisba ya khusuba katika ulimwengu wa kimagharibi umepungua. Watu wamekuwa wanazaa kwa uchache sana, ima mtu hana mtoto kabisa, ama ni mmoja akienda sana labda ni wawili ama ni watatu. Hakuna tena, imezidi kupungua, na ina sababu mbalimbali. Kuna namatul haya, kuna mfumo wa maisha unachangia, lakini vile vile kuna nidham ya taam, chakula, namna gani mtu anakula. Hizi junk foods ama vyakula hivi ambavyo kwamba tunaviona vinaelea kwa wingi, vilojaa kemikali, vimechangia vile vile kupunguza nisba ya kupata watoto. Lakini sababu iliyokuwa kubwa zaidi na ambayo kwamba imefaulu kwa percentage kubwa ni nadharia ya gender. Kwa kupitia nadharia kama hii, watu wakaprogramiwa kiakili kuwa wewe utamtazama vipi yule wa pili ama mwenzako. Leo utamtazama jinsia ya kike kuwa ni mshirika wako wa maisha ambaye kwamba utaishi naye na muzaane, ama unaweza kutosheka kama mwanamume na mwanamume mwenzako, kama mwanamke na mwanamke mwenzako. Ikapatikana nubua ile aloitaja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tabarani na vile vile al-Imamu al-Baihaqi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, inna min alamati saa, hakika katika alama za kiyama, an yaktafiya ar-rijalu birrijal wan-nisa'u bin-nisa, ni watoshelezeke wanaume na wanaume wenzao na wanawake na wanawake wenzao. Amelibashiria kitambo hili Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila zama zinavyoenda, yaliyoko mbele ni mabaya zaidi na ni machafu zaidi, na vita vya sasa si vita vya silaha, ni vita vya wai, awareness, ni vita vya fikra, ni vita vya mawazo, ni vita vya media, ndo vita vilioko katika ulimwengu huu. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ametubainishia kitambo kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik, khadim wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akisema la yati zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun min, haitowajilieni zama isipokuwa ile iliyokuwa baada yake itakuwa ni mbovu zaidi, ni shari zaidi. Yani hizi tulioko ndani yake, zama hizi zinazokuja ni mbaya zaidi. Asema hatta talqau rabbakum, mpaka mwende mukutane na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Akimalizia Sayyiduna Anas akisema sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallama, maneno kama haya nimesikia ama nimeyasikia kutoka kwa mtumi wenu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Hivyo nadharia ya jenda ndo ikatuletea fikra kama hii. Leo kukapatikana jamii iliyotambulika kama LGBTQ, na kila moja ina maana yake. L ikimaanisha sihak, yani lesbian ama lesbianism, yani mwanamke kutosheka na mwanamke mwenzake. Ukija kwenye G maarufu ni gay, yani yule mwanamume anayetosheka na mwanamume mwenzake. Ukija katika B, bisexual, yani yule ambaye kwamba anakwenda huku na huku, kwa wanawake yupo, kwa wanaume yupo. Ukija kwenye T ni transgender, yani yule anayebadilisha jinsia yake, akijiangalia yeye ana kifaa cha kiume akiniridhishi, tutatoa tutabadilisha cha kike, ama kinyume, yumo humo ndani. Lakini vile vile kuna na Q ambayo kwamba inamaanisha questioning, yani yule ambaye kwamba hajitambui, maskini, hajijui yeye analemea upande wa kiume ama analemea upande wa kike. Hii ndio maana ya neno kama hili ambalo kwamba linaendewa mbio na kuingizwa kwa nguvu katika jamii zetu.